Anafanya saa hii ni za Uhuru Kenyatta, kwa sababu Uhuru Kenyatta ndiye alikuja na project ya affordable house. Hata ukiangalia zile nyumba ambazo ziko nyuma ni za Uhuru Kenyatta, zake ile ameingia tamu ya kwanza ndio bado ziko kwa foundation, wanajenga foundation. So sisi tunaambia Ruto kama Mkenya wa kawaida na kama Mkenya ambaye anapenda haki, napenda kuongea ukweli. Najaribu kuambia William Samoei Ruto atafute mbinu ya kutengeneza uchumi wa Kenya.
Release order.
Mimi niko sure hata hizo nyumba mkiziona kiumbali, hakuna mtu ambaye anakaa Reuben anaweza afford kulipa hizo nyumba.
Unaongeza baridi. Nakumbuka siku yenye nililala njaa, mchezo.
Hizo nyumba zitakuwa za mabwenyenye, na ndio unaona na fight hizo zijengwe, zikatwe pesa ya wananchi ili waanze kuandikisha majina za makazini wao.
Nimeiona.
Hata majina imeshaenda, unajua majina imeshaenda, watu wachache sana mabwenyenye ndio watakuja kukaa hapo. Kwa hivyo mimi nataka niambie Ruto akikuja kwa media awache kuchezea akili za Wakenya. Amekata pesa yetu na mwisho akasema ya kwamba ametengeneza Mukuru kwa Reuben inakaa palace ama inakaa Marekani. Mimi nashangaa ni Marekani gani ile watu wajaanza kukaa. Mimi nilikuwa nafikiria hizi nyumba anasema ya kwamba ziko Marekani, huku Mukuru kwa Reuben kunakaa Marekani. Ukitengeneza mahali na usiku inaonyesha watu wanakaa hapo ndani. Lakini hizi nyumba watu wajaanza kukaa, hata rangi peke yake ukiangalia kiumbali ni moja moja tu ambayo imepakwa rangi. So mimi nataka niambie Ruto, hii mambo ya kukuja kutudanganya wachana nayo, na sisi hatutakubali kudanganywa. Mimi kama kiongozi wa upinzani ninaambia Ruto atengeneze project yake specifically, awachane na project ya Uhuru Muigai Kenyatta, kwa sababu hii project ni ya Uhuru Kenyatta, na tuko sure ya kwamba William Samoei Ruto zile pesa ambazo amechukua kwa mambo ya affordable house ni pesa mingi sana, mingi. Kwa hivyo nikimalizia, nataka niambie Wakenya, mimi kama Nuru Okanga ndio mnanichukia, lakini mnanichukia kwa ukweli, naongeanga ukweli. Tumefika Mukuru kwa Reuben mpaka tumetishiwa tusichukue video, tumetishiwa. Saa hii tumetishiwa, tuko nje lakini bado tunatishiwa. But sisi kulingana na katiba yetu haitazuia sisi tuongee ukweli. Tutaendelea kuongea ukweli, tutaendelea kupasha Wakenya ukweli ili Wakenya wajue ni nini inaendelea katika nchi yetu ya Kenya. Nchi yetu ya Kenya imekuwa ya demokrasi, lakini imefika mahali kumekosekana demokrasi.
Mm.
Itakuja bei kipindi.
Okay, kwa maoni yako unaona ni kwa sababu gani wametutuma tuende pale kwa PS ndio tuchukue na barua?
Unajua shida hataleta drama. Shida hataleta drama.
Unadhani wanaanza kubagua media ama kwa sababu gani unaona wametukataza tusichukue video hapo ndani?
Unajua
Unajua, kulingana na venye huko ndani kunakaa, wanajua hata wakiruhusu video watu wachukue hiyo, kuna wakubwa hapo watafutwa kazi, kwa sababu amesema kunakaa ni kama England na huko ni vitu mbili, England na hapo ndani tofauti. Unaangalia malori inabeba matope inaenda kumwaga nje, hizo matipa zinazunguka zikibeba mawe.
awe bwana ni nini?
So kuambiwa ya kwamba muende barua, wanajua hiyo barua hamtapewa. In short, hawataki mtu wa media aingie hapa ndani na achukue video, hawataki Wakenya wajue ukweli, lakini sisi tutahakikisha Wakenya wamejua ukweli yeah.
Na wewe kwa maoni yako unadhani ni kwa nini?
Kuongezea ni blackmailing so that the public, the citizen of the Republic of Kenya, wale wananchi wa Kenya wasijue ukweli ipo ni gani, kwa sababu ukisema unaambiwa huko kumekuwa kuzuri, lakini ile inatokea kwa media inakuwa tofauti. So it's a matter of blackmailing. What I'm saying is this, eh? Let us all of me, Kenyans, a Kenyan citizen, ukisikia kitu kimetokea wananchi wa Kenya, twende pale tuone ushuhuda, tuone na macho. Yes.
Okay, hivi juzi koti imeweza kusimamisha watu kukatwa pesa ya affordable housing. Unaona hivyo jaji alifanya vizuri kwa kuisimamisha ama Wakenya wanafaa kuendelea kukatizwa hiyo pesa?
Alifanya vizuri kwa sababu when Uhuru begin the affordable houses, he never gave any taxes in the revenue or any salary to Kenyans. But Ruto amekuja kuendeleza ile mjadala inaenda, akakuja.
Yangu nakata ama inaendelea tu? Nikate. Ukate ianze.